Amen. Nawatakia neema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba zikae nanyi nyote. Tufungue Biblia zetu ndani ya kitabu cha Wafilipi sura 2 mstari wake wa pili tutafika kwa mstari wa 8. Wafilipi sura 2 mstari wa pili tutafika mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi, nina Kiswahili ya Kongo. Jalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapendo mamoja, wenye roho moja, mkiwa na nia moja. Musitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, lakini kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenzake mzuri kuliko mwenyewe. Kila mtu katikati yenu asiangalie maneno yake mwenyewe, lakini kila mtu angalie maneno ya mwingine. Muwe na nia hii ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu vile vile. Ndiye aliyekuwa na namna ya Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu kushikamana nacho, lakini alijifanya mwenyewe kuwa hana utukufu, akitwaa namna ya mtumwa, akakuwa na mfano wa mtu. Akionekana na sura ya mtu, alijinyenyekeza mwenyewe, akakuwa mwenye kutii hata mauti, ndiyo mauti ya msalaba. Amen. Amen. Tumo katika wakati wa majilio ya Christmas, na ndani ya majilio ya Christmas tutaona kidogo pointi ndogo ambayo inasema kujishusha kwa Yesu. Kujishusha kwa Yesu. Yesu kujishusha kwake ilikuwa ni alama kubwa ya upendo wa Mungu. Alama kubwa ya upendo wa Mungu. Na ndani ya upendo huu wa Mungu tunauona ndani ya kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wake wa 15. Mungu anatoa unabii wa kwanza kwamba uzao wa mwanamke utakuponda kichwa nawe utamuponda kisigino. Na manabii walitabiri sana habari hii. Walitabiri habari hii. Na tunaiona Yohane anaeleza kindani zaidi. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na vitu vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakukufanyika kitu chochote. Mungu atusaidie. Hii ni moja ya unabii ambayo tunausikia waimbaji wanaimba. Bakina Isaya walitabiri juu ya huyu mtoto na kukapita miaka 700 kabla itukie. Na tunamuona hata Balaamu anasema nimemuona lakini si sasa. Amen. Na anasema fimbo itatoka wapi? Katika wapi? Yakobo. Ile fimbo inatabiriwa katika nyumba ya Yakobo. Ile fimbo ya uweza wa kifalme. Na hii ilifanyika.
Na leo tumo katika ukumbusho ya kazi ambayo Yesu aliifanya. Amen. Nasema kujishusha kwa Yesu inatupatia maisha ya heshima kwa Mungu. Maisha ya heshima kwa Mungu. Yesu ambaye alikuwa Mungu hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, lakini alijifanya kuwa kana hana utukufu, akawa na mfano wa binadamu, akaonekana kwa sura ya mwanadamu. Mungu atusaidie. Na ndani ya uumbaji tunaona katika ushirika wa mbingu anasema tumufanye mtu kwa mfano wetu. Amen. Sisi ni mfano wa Kristo, maana sisi ni ndani ya Kristo na Kristo ni ndani yetu. Na hapa tunaona anakamata mwili wa binadamu, na kusudi akamate mwili wa binadamu apate kushiriki hali zote za mwanadamu. Maana yake yeye ambaye ni Mungu, ambaye alikuweko tangu zamani, amekaa katika umilele wa Mungu, akakamata mwili. Na hii kukamata mwili wa binadamu ili apate kumfunua Mungu ambaye anakuja kwetu. Amen. Anakuja kwetu. Na tunaona Isaya anasema Imanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Na hii ndiyo Mungu ameleta kwetu, Mungu pamoja na sisi. Na tunaona ikiwa Mungu ni pamoja na sisi, kuna alama zinazoonekana, alama za ishara, alama za wema wake. Na hiyo wema wake unaoonekana ili apate kutusaidia. Ndani ya kitabu cha Marko sura 10 mstari wake wa 45 anasema mwana wa Adamu hakukuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Anakuja kutumika sawa sawa na sisi. Anakuja ili apate kutuhudumia sisi. Na ndiyo maana anasema mimi naliwachagua, naliwaita, naliwaweka karibu na Baba. Na hii ndiyo iliyo kusudi kubwa la Kristo kukamata mwili, ili Mungu adhihirike ndani mwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu Berta anasema aliona ushirika wa kanisa. Amen. Kwa kweli kulikuweko ushirika. Amen. Na hii ndiyo ambayo ninataka kusema. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Maana mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali mambo ya mwingine. Amen. Na hii ndiyo iliyo ushirika mkuu, na Paulo anaulinganisha na mwili ambao una viungo vingi, lakini kila kiungo kinathamini kiungo kingine. Sijui kama umekwisha kupatwa na jeraha, kale ka kidudu kakuingie mulicho, likamasi inashukaka na mkono inakimbia sana na inaomba sekuru. Mungu atusaidie. Hii ndiyo kanisa, hii ndiyo iliyo inayohitajika kwa watoto wa Mungu. Na hii ndiyo iliyo jukumu kubwa ambalo ninataka kusema. Yesu kujishusha, anakuja mfano kamili ya wale walioitwa na Mungu wapate kuingia katika Mungu atusaidie. Petro anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili apate kuwakweza kwa wakati wake. Nafasi nyingine anasema ya kwamba yeye ajipandishaye atafanywa nini? Atashushwa, lakini anayejishusha Mungu atamuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ndiyo iliyo jukumu kubwa la Yesu kuja kama mtumishi, mtumishi wa kutumika. Yeye ambaye alikaa katika utukufu, aliyekaa katika wema wote wa Mungu, anasema haitawezekana nibaki hapa na watu wangu wanapotea. Ndiyo maana Yesu anakamata hali ya unyenyekevu. Mungu atusaidie. Hali ya kwanza ya Yesu aliyoikamata ilikuwa hali ya unyenyekevu. Na ndani ya hali hii tunaona ananyenyekea hata Goligota. Jina la Bwana libarikiwe. Hata Goligota ananyenyekea. Watu wanamdhihaki, watu wananena maneno magumu juu yake, yeye ambaye ni muumbaji wa vitu vyote. Wananena mambo magumu juu yake. Ujiokoe pale kama wewe ni mwana wa Mungu. Lakini pale ananyenyekea apate kutuleta karibu na Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka niseme tena kadogo kuwa kuna maneno mane makubwa yenye maana katika kujinyenyekeza kwa Yesu. Mambo mane makubwa. Moja, Yesu yeye ni Mungu. Ni Mungu. Mungu sampusa. Maana hali ya Mungu na Yesu, wao wanatumika katika Utatu Takatifu. Na ndani ya ule Utatu Takatifu ni mule tunaona uumbaji wa vitu vyote. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na hii ndiyo yeye ambaye aliyekuweko tangu uumbaji, yeye ambaye alikuwa Mungu, anaona kwamba kuwa sawa na Mungu haiko kitu cha kushikamana nacho. Mungu atusaidie. Anashuka. Yesu Kristo alikuwa namna ya Mungu, ila akasema yeye aliona haiko kitu cha kushikamana nacho. Anaacha ile ushirika wa Mungu, na ndani ya hiyo anakuja kufanya mapenzi ya Mungu. Yohane 17 mstari wake wa pili anasema wakujue wewe Mungu na Yesu uliyemtuma. Amen. Maana yake anataka watu waelewe Mungu, watu wajue Mungu, watu watembee katika mpango wa Mungu, na hiyo ni kusudi la Yesu kunyenyekea. Anamfunua Mungu ambaye anakaa ndani ya mwana. Amen. Na ndiyo maana unaona katika maombi ya Yesu anasema umtukuze mwana wako naye atakutukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ambaye ni Mungu anakuja kwa service ya watu, anakuja kututumikia. Na nimekwisha kuisema ndani ya Marko 10:45, lakini nafurahia pia kitabu cha Yohane 13 mstari wa 4 na wa 5. Yesu anawanawisha wanafunzi miguu na anasema nimewapa mfano. Amen. Ndani ya Yesu Kristo hamuna majivuno, hamuna vitu ambavyo vinaweza kututenga na ile upendo wa Kristo. Ndiyo maana naona Paulo anasema munifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Amen. Wakati tunamfuata Kristo tunakamata hali ya unyenyekevu. Ile Hali ya unyenyekevu ndiyo inayoonyesha mabadiliko na kwamba Kristo anakaa ndani yetu. Amen. Anakaa ndani yetu. Na ikiwa anakaa ndani yetu ili atupatie uzima, na sio uzima tu, bali uzima wa milele. Sababu wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na hao ndio waliaminio neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moja. Yeye ambaye alikuwa tangu zamani anaacha utukufu, anaacha heshima ya Baba, anaacha sifa zote za Baba, anakamata mwili. Jambo la pili, Yesu alijifanya kuwa hana utukufu, akakamata hali bure, mwili wa madhaifu. Ni moja ya hali ya maana kwa maisha yetu. Na nilisema siku ya tano ya kwamba inafaa tujue kwamba kuna vitu ambavyo tunapaswa kuacha sababu ya Kristo. Vingi, hali yote ambayo inaweza kututenga na upendo wa Kristo tuiweke kando. Sifa zote ambazo zinaweza kututenga na Kristo tunaziweka kando. Na ndiyo maana Paulo anasema ya kwamba yote niliyoiona kwamba ni faida kwa ajili ya uzuri ulio ndani ya Kristo Yesu, na yahesabu kama mavi. Mungu atusaidie. Maana yake tunapokea badiliko mpya, tunapokea mwendo mpya, tunapokea sheria mpya, tunaingia katika ushirika wa Baba, na inatuomba kuacha mambo yote yasiyoleta heshima kwa Mungu. Mungu atusaidie. Mwandishi wa Zaburi anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la waovu, bali sheria ya Bwana ndiyo imupendezayo, nayo huyatafakari mchana na usiku. Mungu atusaidie sana. Hii ndiyo inahitajika. Yesu aliacha utukufu wa Baba akajifanya kuwa hana utukufu kwa ajili yako na mimi, na ndiyo maana anakamata hali ya mtumwa. Mtumwa, sitasema habari ya mtumwa, lakini ni mtu anayeitwa kwa lengo la kufanya kazi kwa ajili ya bwana wake, na hawezi kufanya anavyotaka, lakini anafanya sawasawa na bwana wake anavyohitaji. Mungu atusaidie. Ndiyo maana anasema ndani ya kitabu cha Yohane wa kwanza 2 mstari wake wa 15 anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Maana mtu akipenda dunia, kumpenda Baba Mungu hakumo ndani mwake. Maana kilichomo duniani ni tamaa za mwili na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba adumu hata milele. Mungu atusaidie sana. Mapenzi ya Baba, na hii ni moja ya lengo la Yesu, na tunaiona anaitangaza wakati anaenda Yerusalemu. Amebaki katika nyumba ya Baba, wazazi wake wako wanamtafuta, wanamwambia umetusumbua, tumeteseka kwa ajili yako. Anafunua utukufu wa Baba, anasema hamkujua kwamba ilinipasa mimi kukaa katika nyumba ya Baba? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilimubidi akuje akae katika nyumba ya Baba, na ndiyo maana nakutana, anaenda Yerusalemu, anakutana nyumba ya Baba inaharibika, anasema hamkujua kwamba nyumba ya Baba Itakuwa nyumba ya sala. Ilikuwa moja ya sifa ambazo Kristo amefunua kwamba Baba anakaa katika nyumba yake. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile tunahitajika kujua, tunahitajika kufanya. Ndiyo maana unaona mwandishi Paulo kwa hiki kitabu anasema mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali mambo ya mwingine. Amen. Na kisha anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Nia ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu ni nia ya kuona dunia nzima, ni nia ya kuona watakatifu waingie mahali ambapo Bwana ameandaa kwa ajili yao. Mungu atusaidie. Na hii ni moja ya kusudi la Yesu na kanisa. Katika maandiko haya, kila mara unapoisoma unakutana kwamba Yesu anakuwa saa kitu bure, anaonekana sawa hana kibali, mtu wa kukataliwa, mtu mwenye jeruhi, mtu ambaye walimuzani kwamba ameachililiwa na Baba, lakini anajua yote. Amen. Anajua yote, anafahamu yote, anatenda yote. Na tunaona ndani ya haya, tunaikuta ndani ya kitabu cha Yohane sura 2 mstari wake wa kwanza na kushuka pale, wamealikwa kwenye harusi, na anaambia mama yake, muda wangu bado, muda wangu bado. Lakini Mariamu akijua ya kwamba Yesu ni mwenye uweza na mwenye mamlaka, aliwaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Mungu atusaidie. Mariamu alitafuta kumuonyesha kwamba ni muweza yote, na yote atakayoyanena yatatukia. Na ile ndiyo watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba Yesu anaweza kufanya mambo yote. Na tunaona wakati anawaambia ijalizeni balasi maji, walipoipeleka kwa mkuu wa meza, alipoionja akamwendea mkuu wa karamu akamwambia, unayoifanya hawafanyake vile, unaacha kitu kilichokuwa cha thamani, kitu kizuri unakileta nyuma. Lakini hawakujua mambo ilivyofanyika, sababu Yesu ametengeneza kitu kipya, kitu ambacho kilikuwa kimeachwa kama hakina thamani. Yesu anaamuru kwa Baba, mambo yote yanabadilika. Mungu atusaidie. Kama Kristo anatutengeneza, kama Kristo anatufanya, anatupeleka katika utukufu wa Baba, ili heshima ya Mungu idhihirike kwa ajili ya watu wake. Mungu atusaidie. Ni vile nataka uelewe pointi hii Yesu aliyoifanya kwetu. Yesu alijinyenyekeza na kujishusha kama mtu mwenye hana utukufu, akakamata hali ya chini, hali ya kudharaulika, lakini kusudi apate kukukomboa wewe na mimi. Mungu atusaidie. Hiyo ni moja. Na anatumia pia uweza wake wa uumbaji na mamlaka yake kwa kuwasaidia watu. Amen. Kama Yesu angelitusaidia, kama Yesu angelikupatia neema, ungeonekana kuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaiona utukufu ule na uweza wake aliyouonyesha wakati anafika kwabo na Lazaro. Lazaro amekufa muda wa siku 4, na Mariamu anamwambia ungekuwa hapa rafiki yako hangekufa. Lakini Yesu alimwambia nini?
Uamini tu utaona utukufu wa Mungu. Lazaro amelala na ataamuka. Mariamu akijua ya kwamba pana ufufuo wa mwisho, akamwambia uamini. Na tunaona jinsi Yesu anamuita Lazaro, Lazaro njoo. Lazaro akafufuka. Lakini pale mbele utaona Yesu amelia na watu wanasema kweli alikuwa rafiki yake. Lakini Yesu alijua ili utukufu wa Mungu upate kuonekana katikati ya watu. Mungu atusaidie. Ni moja ya ishara. Sijui ishara gani ambayo Yesu amekwisha kufanya kwako, lakini ni nyingi kila siku. Amen. Ni nyingi kila siku. Kuweko kwako hapa ni ishara. Kuishi kwako ni ishara. Kutembea kwako ni ishara. Kuwa wewe kazini ni ishara. Kuitwa mtumishi wa Mungu ni ishara. Na ni neema na utukufu wa Mungu anaoudhihirisha kwako ili upate kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kusudi la uweza wa Mungu unapodhihirika ili apate kutukuzwa. Na tunaiona ndani ya maombi aliyoifundisha wanafunzi. Anawaambia, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Amen. Jina lako litukuzwe. Kama jina la Yesu linatukuzwa, linaleta uwezo wa kubadilisha, linaleta uwezo wa kuumba, inaleta uwezo wa ufahamu, inaleta uwezo wa utendaji. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nani ya tatu ambayo ninataka tuione, Yesu akawa kama mwanadamu, naye alisikia njaa, naye alichoka, naye alizihakiwa, naye akaishi sawa sawa na watoto wengine. Naye mwalimu mmoja akasema naye alicheza butoto, alishiriki watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilisema mumwache ule mtoto atembee, sababu kuna wale ambao walitembea sawa sawa na Yesu ndani ya nyumba ya Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndiyo iliyo kusudi kubwa. Yesu anakamata mwili wa binadamu. Makusudi ya kukamata mwili wa binadamu kusudi apate kuwasaidia wote wenye mwili. Amen. Apate kuwasaidia. Ita Yesu atakusaidia, maana yeye ni muweza wa mambo yote. Na iliyo ya muhimu zaidi, apate kuwaokoa wote wenye mwili. Na tunaipata katika kitabu cha Luka 19 mstari wake wa 10. Maana mwana wa Adamu alikuja na kuokoa wote waliopotea. Amen. Ni lengo la kukamata mwili, na katika kukamata mwili awasaidie wote wenye mwili wapate kuokolewa. Na tunaona Petro ndani ya kitabu cha Yohane 21, unamuona anakutana kwa ile mstari wake wa 15, anakutana Petro amekwisha kupata samaki wengi. Samaki wengi wamekuwa, na Yesu anamwambia, wanipenda kuliko hawa? Petro akasema, ndiyo Bwana, wajua ya kuwa nakupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie ya kwamba mambo ambayo unayoyaishi na kuyaona yasikuondoshe karibu na Bwana, bali ujue kwamba Bwana amekamata mwili apate kuwasaidia wote wenye mwili. Na ikiwa unateseka, unaugua, unakataliwa, umwendee Yesu, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania anasema kila amwendeaye Mungu aamini kwamba Mungu ndiye aliyetuumba. Na ikiwa tunaamini kwamba Mungu ndiye aliyetuumba, pale tuna ujasiri ya kumuita Baba, na Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndiyo kusudi la Yesu kukamata mwili, atupatie uweza, atupatie utukufu, atupatie utendaji. Na tunasikia jinsi ndugu aliweza kukiri, alikiri, mtoto, ninajua mama atachukua watoto wawili, tutakuwa na watoto wawili, na Mungu akayatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu Baba atalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka leo utoke eneo uliko uingie eneo ingine, uingie katika hatua mpya ya kujua kwamba aliyeshuka ametupeleka katika utukufu, na ile utukufu ni utukufu wa mabadiliko, ni utukufu wa utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu Baba atalifanya. Amen. Tutatoka hapa, tutabomoa vibambazi hapa, tutajenga eneo iliyo nzuri na yenye heshima. Maana Petro alisema alipoona utukufu, tujenge vibanda ngapi? Vitatu. Amen. Amen. Vibanda vitatu. Ndiyo maana uelewe jambo hili. Amekuja ili tupate kujua kweli ya Mungu na kujua kwamba anakuja kutusaidia, na katika kutusaidia ili apate kutekeleza mapenzi ya Baba iliyo ndani yake. Amen. Mwimbaji mmoja anaimba, ukiona vinanishinda nitakueleza. Amen. Nitakueleza. Namaliza na pointi hii. Yesu alijinyenyekeza. Kujinyenyekeza kwa Yesu. Yesu alijinyenyekeza kwa kuacha utukufu wa mbinguni na kuzaliwa katika hori la ng'ombe. Maisha ya mateso. Yesu anaanza na mateso, anamaliza na nini? Na mateso. Alianza kwa muti, anamalizia safari yake kwa muti. Na ile ilikuwa katika mpango wa Baba, apate kuchukua masikitiko yetu, mateso yetu, huzuni zetu, taabu zetu, na anazigogomea zote msalabani. Sababu ya hiyo, wewe na mimi ujue kwamba kama mwimbaji anavyoimba, mateso yangu hayatazuru tena, nitayasahau yote kwake Yesu. Bwana atusaidie sana. Na hii ni moja katika kujinyenyekeza kwa Yesu, alitii mambo yote ambayo Baba aliyoyaweka mbele yake ili kwamba akomboe dunia. Mateso na majaribu na njaa na uchi aliyoupitia yote, ili alitii mpaka akafika Golgotha. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda Zaburi ya 119 mstari wake wa 9 na wa 10. Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Amen. Kwa 11 anasema nimeliweka neno lako moyoni nisije nikakutende dhambi. Maana yake Yesu kutii zile njia zote Baba alizoweka mbele yake ilikuwa na kusudi wewe na mimi tuwe karibu na Baba. Alipotii hata mauti, tunaona neno lake la mwisho, imekwisha. Amen. Imekwisha. Na katika ile neno la mwisho Mungu amemtukuza mwana wake. Amemtukuza mwana wake ambaye ni mshindi wa kifo na mauti. Anamkirimia jina iliyo kubwa zaidi, jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ameliinua lile jina ambalo lilikuwemo ndani ya Agano la Kale, ambalo tena Katika Agano Jipya, tunapoona ndani ya Agano Jipya malaika wa Bwana hufanya kituo kuwazunguka wote wa mchao, yaani unamuona Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Mungu atusaidie, Mungu atupe neema. Nataka kumaliza, lakini ninataka ufanye maombi ya kujua kwamba aliyekamata mwili ni mshindi. Aliyekamata mwili ni muweza wa mambo yote. Aliyekamata mwili alikuja kutuokoa. Aliyekamata mwili alikuja kuharibu kazi za shetani. Aliyekamata mwili anaketi kwa mkono wa kuume wa Baba. Anayekamata mwili ni mwenye nguvu zote, ni mwenye uweza wote na anaweza yote. Amen. Amen. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za